Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Zawadi kutoka Kuzimu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya 8 hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imeisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo safari kwa Inspector Anna ikiwa imeanzia hapo sasa kuwafuatilia kina Domi bila kuwa na Sofia ambaye huyu alikuwa anaamini kwamba alikuwa ameshakufa huko nyuma na wale majini, lakini kiukweli huyu ambaye alikuwa anamzania yeye ndiye kumbe sie kabisa. Yule alikuwa ni jini hatari, yule ambaye sisi tunamjua kwa jina la Zika, na ndiye jini aliyepewa mamlaka yote ya kuja kukichukua kitabu ambacho hiki alikuwa nacho Dominic, ili kusudi kisipelekwe kule kwenye nyumba husika ambako Dominic alikuwa anahitaji kukipeleka. Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Tukirudi sasa kwenye gari ambalo walikuwa kina Dominic, walionekana kufika kwenye mitaa ya Morogoro na huku walikuwa wamechoka kiasi chake, maana kuna wengine walikuwa bado tu wana usingizi licha kwamba walikuwa wamelala kwenye gari, lakini bado usingizi ulikuwa haujaisha. Walijikuta walikuwa wanatafuta loji nzuri kusudi wapate kupumzika na kujadiliana kwa kina wafanye kitu gani ili kusudi wamalize tatizo ambalo lilikuwa mbele yao. Kila mmoja wao alichukua chumba chake na malipo yote aliyafanya kijana Dominic. Kwanza walichokifanya, walilala na kila mtu chumbani kwake, maana hawakupata kabisa muda wa kupumzika vizuri tangu watue nyumbani kwa mzee Kamchape, ama unaweza kusema kwamba tangu kizaza cha watu kuuawa walikuwa hawajapata kabisa usingizi mzuri. Wakiwa wamelala vyumbani mwao, mara ikaonekana gari ambayo hii alikuwa anaendesha mwanadada Inspector Anna, na yenyewe ilikuwa na paki nje ya ile lodge ambayo ndani yake ilikuwa ina hoteli sambamba na baa kwa ajili ya vyakula pamoja na vinywaji pia. Inspector Anna aliingia ndani ya lodge moja kwa moja na kisha kaenda hadi mapokezi na kuanza kuzungumza na mpokea wageni. Sorry, nimechelewa kidogo, sijui wenzangu washachukua vyumba tayari. Alifanya kuuliza vile Inspector Anna, utasema kwamba ni kweli kabisa alikuwepo pamoja na kina Alex hawa. Wakina nani hao wenza kwamba unazungumzia? Si wale walioingia hapa na ile gari pale? Alizungumzia vile Inspector Anna na huku alikuwa ananyoshea kidole gari la kina Dominic. Na tayari wameshachukua vyumba ndio. Wataondoka kesho, si ndio? Ndio, kwani hamkukubaliana? Mhudumu alimuuliza vile Inspector Anna. Hapana, tulijadiliana vizuri kabisa, lakini mwishoni hatukuwa tumekubaliana tutaka kwa muda gani hapa. Basi watakuwa wameshafanya maamuzi bila kunijulisha mimi. Lakini haina shida, naomba na mimi chumba. Alizungumza vile Inspector Anna na kwa alikuwa anatoa pesa. Sawa basi, haina shida dadangwe. Unahitaji self ama cha kawaida? Nipatie self, nadhani kitanifaa zaidi. Ni bei gani? 30,000 tu kwa usiku. Alizungumza vile mhudumu na kwa alikuwa anafunua daftari la wageni. Inspector Anna alikuwa anaonekana kukamilisha taratibu zote za kuandikisha pale mapokezi, na kisha alikabidhiwa funguo yake na akapewa na mhudumu ambaye huyo atampeleka kwenye hicho chumba chake ambacho alikuwa amelipia. Nashukuru sana. Anna alizungumza vile na alikuwa anaondoka kwenda kwenye chumba chake. Mara baada ya kuingia chumbani kwake, cha kwanza kabisa kufanya mwanamke huyu alikamata simu yake na kisha kumpigia mkuu wake wa kazi. Tayari mkuu ameshafika walipofikia wao, na kesho asubuhi wanaweza wakaondoka kwenye hii lodge. Anna alizungumza vile. Safi sana, sasa usifanye kitu chochote mpaka sisi tufike. Sawa mkuu. Nimesemaje? Umesema kwamba nisifanye kitu chochote mpaka utakapofika wewe. Ndio hivyo sasa, ukifanya kinyume na hapo na hao watu tukiwakosa mimi sito kweli. Hata kabla hajamaliza simu zamani ilikuwa imeshakatwa na Inspector Anna. Huyu mpuzi mbona anapenda sana kunikatia simu hata kabla sijamaliza kuzungumza huyo? Alizungumza vile mkuu huyo wa polisi na huko alikuwa anatoka nje ya kituo. Naye mwambie sasa Inspector Jimmy na mwenzake Inspector Sharifu wajiandae, tunatoka kwenda Morogoro sasa hivi. Alisikika askari mmoja akiwa anajibu vile na huko alikuwa anaelekea ndani, na huku kwa mwanadada Anna yeye alikuwa ametulia tu akiseti mambo yake na silaha zake ili kusudi kama kitanuka basi awe ameshajiandaa vizuri kabisa, maana alijua kabisa kwamba kuwafuatilia hawa watu basi jua kwamba unafuatilia na viumbe hatari pia. Alitulia dirishani tu akiwa anaendelea kuyasoma mazingira ya ile hoteli, na huku alikuwa ni mtu mwenye umakini mkubwa kweli kweli kiasi kwamba hata akatisha sisimizi huko nje basi anaweza kumuona ama kusikia nyayo zake. Huyo ndiye Inspector Anna bwana. Ukisikia mwingine basi jua kwamba ni feki kabisa huyo, lakini mwenyewe yeye yuko mmoja tu. Akiwa kwenye kazi yake ya upelelezi huwaga hanaga kabisa makosa, na huwa anaifanya kwa moyo wote kazi yake.
Maana ndio kazi ambayo alikuwa anaipenda tangu alipokuwa binti mdogo kabisa, na kilichomfanya aipende hii kazi ya upolisi na marehemu baba yake sambamba na mzee Mahauli, yule mzee ambaye ana matatizo ya macho ambaye tuliweza kumwona kwenye kesi ngumu ya mauaji. Hao ndio waliomfanya huyu bwanadada Anna kuwa polisi mzuri kwenye masuala ya upelelezi, na hakika alikuwa ameiva kisawasawa chini ya mwalimu wake mzee Mashauri, ambaye huyu alikuwa ni hatari kweli kweli kwenye masuala ya kuhisi vitu na kutambua hatari pindi inapokuwa inamkaribia. Wakati Inspekta Anna akiwa amekaa tu chumbani kwake kwenye ile hoteli, mara kaona gari moja la kitalii likiwa linaingia kwenye ile hoteli na huku akiwemo askari wa hifadhi kama wa Navy, na tena walikuwa wamekamatia na silaha zao mikononi. Walionekana kama kucheka sana kwa shida kwamba kuna jambo lilikuwa limewafurahisha huko ambako walikuwa wametoka, na tena walikuwa wanazungumza na huko walikuwa wanaingia ndani ya ile hoteli. Inspector Anna aliwatazama tu wale askari wa hifadhi na kisha aliachana nao, lakini usoni alikuwa kama amewahisi kitu fulani hivi cha tofauti. Alitoka dirishani na kwenda kujitupia kitandani, na huko alikuwa anawaza yake tu, na kausingizi kalikuwa kanamnyemelea kwa mbali. Wakati akiwa anataka kusinzia, mara akawa anasikia kama kulikuwa na watu walikuwa wanapiga kelele kwa mbali, lakini alipokuja kushtuka akaja kugundua kwamba ni kweli kabisa kulikuwa na watu ambao hawa walikuwa wanapiga kelele za kulalamika hivi. Haraka sasa alikamata silaha yake na kisha kuzichomeka kiunoni, na kisha taratibu alienda kugusa mlango wake, aliufungua na kisha kuchungulia kwa nje. Alipochungulia tu kwa makini, aliweza kuwaona wale askari wa hifadhi walikuwa na wachomoa watu waliokuwa wamelala kwenye chumba ambacho kinatazamana na chumba cha Anna. "Rudi ndani, hutakiwi kutoka nje," alisikika askari mmoja, na huku alikuwa anavuta mlango wa chumba cha Anna. Inspekta Anna hakutaka kabisa kuwa mbishi. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kufunga mlango wake tena kwa ufunguo kabisa, na kisha akarudi na kukaa dirishani kusudi aweze kuona kitakachotokea ni kitu gani kule nje. Alitulia tu kwa muda kidogo, na zile purukushani za chumba cha jirani yake zilikuwa zimetulia pia. Ile anachungulia kwa makini, akaja kuona wale askari wa hifadhi walikuwa wanabebelea baadhi ya vitu ikiwemo makreti ya bia pamoja na soda, na huko baadhi ya wahudumu na mwenye hoteli pia walikuwa wamesimama tu pembeni wanawatazama tu. "Lakini jamani, hata siku mbili hazijapita mmerudi tena. Hayo hayakuwa makubaliano yetu sisi," alisikika meneja wa hoteli ile akiwa anazungumza vile. "Hayo mamlaka ya kutohoji umeyatoa wapi?" aliuliza pale askari mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kama ndiye kiongozi wa kile kikosi. "Hawa washenzi wanafanya upuzi gani tena hawa?" Anna alibaki tu akiwa anajiuliza maswali na huku alikuwa anawachungulia tu dirishani. Baada ya kumaliza kupaki vitu vyao ambavyo walikuwa wamechukua, waliingia ndani ya gari yao na kisha waliondoka zao na kuacha wafanyakazi na baadhi ya wateja walikuwa wanaendelea tu kunungunika pale nje. "Sasa kwa hali kama hii mpaka wateja tutakosa amani kabisa kwa sababu yao," alisikika vile mzee mmoja akiwa analalamika na huku alikuwa anaingia ndani tu. "Mtu samehe tu jamani, naona ndio serikali yenyewe ilivyo hiyo," alisikika meneja akiwa anazungumza vile. "Serikali gani ya kuja kumkaba mwananchi? Sasa kama sio ukabaji huu ni kitu gani?" Yule mzee alizidi kulalamika vile. Hakuna ambaye alikuwa anataka kuendelea kumjibu mzee huyo, maana kila mmoja mahali pale alikuwa anaonekana kuchukizwa kweli kweli na hicho kitendo. Kwa hivyo wangesema kwamba waendelee kujibizana, wangeziwa mjadala mrefu ambao usingeweza kuisha kwa muda ule. Wote walionekana kurudi ndani, na ndipo sasa taratibu Inspekta Anna alifunika pazia la dirisha lake na kisha akarudi kukaa kwenye kiti na kuanza kuchezea simu yake. Alichokuwa anakifanya kwenye simu yake ilikuwa ni kuendelea tu kumfuatilia Dominic kwa kutumia simu ili kusudi kujua bado yumo kwenye hoteli ile ama namna gani. Yani hapa ni kula nao sahani moja mpaka nihakikishe na watia mikononi tu. Inspekta Anna alikuwa anajisemea vile na huku alikuwa anaendelea tu kuchezea simu yake ya mkononi. Usiku uliingia na watu walilala, na sasa ikawa ni asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata. Walionekana kina Dominic wakiwa wako kwenye ile hoteli kwenye upande wa chakula. Walikuwa wanaendelea tu kupata kifungua kinywa kwa ajili ya kuendelea na safari yao. Wakati wanaendelea tu kula kwenye eneo maalum, pembeni yao alionekana Inspekta Anna ambaye yeye pia alikuwa anajipatia kifungua kinywa na huku alikuwa amejificha kiaina ili kusudi akina Dominic wasiweze kumgundua, maana wao tayari walikuwa wanamjua. "Niko nao bado hapa na wanavyoonekana wanataka kuondoka asubuhi hii hii." Ujumbe mfupi uliosomeka vile ambao Anna alikuwa ameutuma kwenda kwa mkuu wake wa kazi. "Tuko karibu kufika, maana tuliondoka tangu jana. Kuwa nao makini, usifanye chochote mpaka tufike sisi," mkuu yule wa polisi alijibu vile. Anna alichukua simu yake na kisha kuweka mfukoni na huku alikuwa anaendelea tu kunyosha yake taratibu na kwa umakini kweli kweli asije akawakosa watu wake ambao hawa walikuwa wamemfanya safiri umbali mrefu mpaka kuja huku. Wakati wanaendelea tu kula, mara kaingia askari wa hifadhi mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa alikuwa na mwili mkubwa na huku silaha yake alikuwa amevaa mgongoni kwa nyuma ikiwa inaning'inia hivi.
Aliingia ndani na kisha kumtazama Ana ambaye huyu alikuwa busy tu na mambo yake, na kisha akaanza kwenda kaunta kusudi apate kuagiza oda yake. Inspector Anna alibaki tu akiwa anamtazama na huku kama alikuwa anamtilia mashaka, maana hata jana yake alikuwepo kwenye ile kundi la askari waliokuja kuchukua vitu kwenye hii hoteli. Kwa hivyo akajua fika kabisa kwamba na leo alikuwa amekuja kwa shari tu, hakuna kingine. Alikwenda mpaka kaunta na kisha kutulia kwa muda, na huku alikuwa anatazama tazama meza ambazo hizi zilikuwa zimejaa wateja na walikuwa wanaendelea tu kupata vifungua vinywa vyao muda ule. Wakati huo yule mhudumu sasa ambaye alikuwa amekaa pale kaunta alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa mwenye wasiwasi usoni mwake, maana alikuwa anajua vizuri kabisa wa watu wakifika katika eneo kama hili lazima walianzishe, tutasema kwamba waliwekeza pesa zao kwenye ujenzi wa hoteli hii. Nahitaji chai kama kawaida yangu kila siku ambapo nafika hapa. Jamaa alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu mhudumu wa zamu. Sawa, unaweza ukaenda kukaa pale mezani, tutakuletea sasa hivi. Sio kwamba mtaniletea, ina maana kwamba baadaye, si ndio maana yake? Hapana, sasa hivi tu kaka yangu. Sawa, napatia dakika 0.5. Alizungumza pale huyu askari na huku alikuwa anaenda kukaa kwenye meza kibabe tu. Alipita kwenye meza ambayo alikuwa amekaa kina Dominic wakiwa anaendelea tu kunywa chai na huku alikuwa anapiga soga. Yule jamaa alikwenda kukaa meza ya mbele na kwa kama alikuwa anatazamana na Dominic ambaye huyu alikuwa yuko busy tu na mazungumzo na wenzake. Jamaa akaonekana sasa yuko makini kweli kweli kwenye kumtazama Dominic mpaka Ana akaanza kupata mashaka. Alikuwa anajua kwamba huyu jamaa pengine naye kuna kitu alikuwa anataka kufanya kwa mtumiwa wake Dominic. Taratibu Inspector Anna alionekana kuishika silaha yake kisirisiri ili kusudi kama jamaa atalianzisha basi apate kuingilia kati na afanye jambo kwa haraka. Jamaa alinyanyuka na macho bado alikuwa kwa Dominic na kisha alienda kusimama mbele yake na kumtazama na huku alikuwa anamsemesha. Na muda ule Anna alikuwa anamtazama tu kwa makini na kujikuta akiwa anatamani hata asikia ambacho alikuwa anazungumza naye. Sema shida alikuwa mbali naye tu. Ni Dominic kama sijakosea, alisikika yule mbabi akiwa anauliza pale na huku alikuwa anamshika Dominic begani kibabe. Dominic aliitikia tu kwa mguno na huku alikuwa anamtazama jamaa kiuoga hivi. Unanikumbuka? Hapana. Somebody Rafael, alizungumzia pale huyu jamaa na huku alikuwa ameweka uso wa mbuzi na jicho likiwa kwa Dominic tu. Dominic alionekana kumtazama kwa makini usoni na ndipo sasa alipokuja kugundua kwamba ni kweli huyu ndiye Rafaeli. Huyu ndiye yule mwanafunzi mwenzake ambaye huyu tuliweza kumwona mwanzoni kabisa akiwa anamtesa sana Dominic kipindi ambacho alikuwa anasoma sekondari. Sasa leo alikuwa amekutana tena na Dominic, alikuwa anaonekana kabisa usoni alikuwa anahofia kukutana naye, maana alijua kabisa tifu bado litakuwa linaendelea, maana hawa watu katika maisha yao yote ya wanafunzi hawajawahi kabisa hata siku moja kupendana mpaka wanamaliza shule. Sasa akajua tu fika kwamba jamaa leo bado watakuwa na kasumba ile ile ya ubabe, na kwa jinsi alivyo tena ukizingatia sasa hivi amekuwa ni askari wa hifadhi, basi atapata shida kweli kweli. Simama, jamaa alizungumza vile na huku alikuwa anampatia ishara ya kusimama kwa mkono. Dominic alionekana kusimama kwa uoga na huku macho yake yalikuwa usoni kwa Rafaeli, na huku wenzake walikuwa wamebaki tu wanashangaa, maana hawakujua kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda ule. Inspector Anna alibaki tu akiwa anashangaa na huku alikuwa anakaa vizuri, maana alijua kabisa muda sio mrefu kitanuka tu, kwa hiyo ilimbidi awe tayari kwa shari. Alionekana Dominic alikuwa anatazama tu na Rafaeli na huku alikuwa ameganda tu na kila mmoja alikuwa ameweka sura yake ya ukauzu. Lakini mara baada ya kutazama kwa muda, Rafaeli alionekana akiwa anacheka na kuanza kumkumbatia Dominic. Da, my friend, sikutegemea kabisa kama nitakuja kukutana na wewe ukubwani, Rafaeli alizungumza pale na huku alikuwa anakumbatiwa na Dominic pia. Ilibidi tu Dominic ajifanye kucheka na kujikanza, lakini huko katika moyo wake hali ilikuwa ni mbio mbio kweli kweli. Alikuwa anajua kabisa kwamba huyo bwana muda wote anaweza kuliamsha dude, maana alikuwa haaminiki kabisa. Walikumbatiana na baadaye sasa Rafaeli alimtaka watoke kidogo pembeni wakazungumze. Ndipo sasa waliposogea usawa wa mlangoni na kuzungumza ya kwao tu. Da, nahisi kwanza nitangulize samani sana kwa yale yote niliyokuwa nakufanyia kipindi kile tunasoma, alisikika Rafaeli akiwa anazungumza vile. Usijali kabisa ndugu yangu, mimi mbona nishasahau zamani sana yale, alizungumza pale Dominic na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Ulikuwa na utoto kabisa ule, lakini sasa hivi tushakuwa watu wazima. Usijali kabisa kaka. Vipi lakini maisha yanaendeleaje? Aisee, kusema ukweli namshukuru sana Mungu, yako sawa kabisa na ninaendelea vizuri. Vipi ndio shemeji yule nini? Alizungumza vile Rafaeli na huku alikuwa anamtazama Asha. Hapana, sio yule, yule ni dada yetu tu.
Basi sawa ndugu yangu, bili nzima nitalipa mimi, kwa hivyo mwambie kabisa mhudumu pale. Rafaeli alizungumza vile na huku alikuwa anaagana na Dominic. Yaani mtu anasema hivyo utasema labda kweli huwa analipa pesa, wakati yeye mwenyewe anakuja kula kibabi hapo kila siku na halipi chochote. Sasa naye akajifanya bosi anawalipia na wengine, kama sio kutiana hasara sijui ni kitu gani jamani. Na askari wa hivi wapo wengi tu huku mtaani kwetu. Yaani yeye anautumia askari wake kula bure, anachukua vitu madukani bure, anapanda magari ya watu bure. Ukimuuliza utasikia na kutisha kwamba unajua mimi ni nani. Jamani, vyeo vyenu na biashara zetu haziingiliani kabisa. Kwa hivyo chonde chonde wa kulungwa, mnatufilisha mno. Sasa wewe askari ukisema hivyo, haya mwalimu naye atasemaje? Mwanajeshi naye sasa atasemaje? Haya vipi kuhusu wa viongozi wenyewe sasa wakubwa? Basi iwekwe tu sheria jamani, wafanyakazi wa serikali wote wao wanapewa huduma bure, tujue moja tu. Jamani, angalizo, sijasema wote, lakini baadhi yao wanatumia vyeo vibaya sana. Wakarudi kila mmoja kwenye meza yake na kuendelea tu na mambo yake kama kawaida. Vipi tena, mbona kama jamaa haumwamini amini? Asha akauliza vile. Ni kaditi karefu kidogo, Dominic alijibu vile, na huku alikuwa anakunywa chai yake. Mara baada ya muda kidogo alionekana Dominic alikuwa ananyanyuka na kwenda uani, na huko nyuma aliwaacha wenzake wakimalizia kifungua kinywa. Hapo ndipo Inspekta Anna alipopatwa na wasiwasi na kuamua kunyanyuka kumfuata huko huko ambako alikuwa ameelekea bwana Dominic. Dominic akiwa hana habari kabisa kama nyuma yake kulikuwa na mtu alikuwa anamfuatilia, aliingia uani na kisha alianza kujisaidia haja ndogo. Wakati akiwa katikati ya haja, mara akasikia mlango alikuwa anasukuma kwa kasi kweli kweli, na huku Inspekta Anna alikuwa anafuata nyuma na kumweka chini ya ulinzi na silaha yake mkononi. Uko chini ya ulinzi na ninakuomba kabisa usijaribu kufanya chochote kile, alisikika vile Inspekta Anna akiwa anazungumza, na huku alikuwa amesimama nyuma yake Dominic na silaha yake alikuwa amemnyoshia tu bwana Dominic. Watu wengine waliokuwa wako chooni humo walionekana kuanza kutoka nje kwa uoga. Wengine walikuwa bado hata hawajamaliza kujisaidia, wakaamua kutoka, na huku walikuwa wanajikojolea tu kwenye suruali zao, maana walijua kabisa kwamba kama wataendelea kubaki humo chooni basi lolote baya linaweza kuwakuta. Unaambiwa ambaye zaidi ni kwamba aliyeingia humo ndani alikuwa na jinsia tofauti na wao, maana Ana aliingia kwenye chuo cha wavulana, halafu yeye binafsi ya kuonyesha kujali wala kitu gani alichokuwa anakitaka yeye ilikuwa ni kumkamata mtu wake basi. Mara mlango wa chuo kimoja ulifunguliwa na kisha alitoka jamaa mmoja, na huku alikuwa ameshikilia suruali yake ambayo hii ilikuwa magotini, makalio yake yalikuwa wazi kabisa. Mwanaume huyo hakujali kabisa, alichokuwa anajali yeye alikuwa ni kuiokoa tu nafsi yake kwenye kile kifo cha nje nje kabisa. Utamwambia kitu gani na wakati alikuwa ameiona bastora iki mkononi mwa mtu? Jamaa alikuwa anakimbia na huku alikuwa anavaa suruali yake na alitoka hivyo hivyo bila hata kunawa wakati alikuwa anajisaidia haja kubwa. Bwana kwa anatamjua nani? Yeye mbele kwa mbele tu atakwenda kunawa huko huko ambako atapata break ya kusimama. Unacheza na kifo wewe. Watu wanakiogopa kifo hatari kweli kweli, lakini ajabu ni kwamba hii ndiyo ndoto ambayo kila mmoja wetu hapa ataitimiza tu. Hakuna hata mmoja ambaye atasema kwamba hatokufa. Hakuna, wote tutakufa tu. Dominic alipotazama kwenye kioo alifanikiwa kugundua kwamba alikuwa ni Ana ambaye huyo alishawahi kukutana naye kwa mganga Juju na walimwacha wamemfungia pingo kweli kweli. Ni wewe tena? Dominic aliuliza vile na huku alikuwa ananyosha mikono yake hewani. Weka mikono yako kichwani, Ana alizungumza vile kwa sauti ya ukali kweli kweli. Okay, sawa, naweka. Dominic alijitetea vile. Ana akaanza kumsogelea taratibu na kisha akawa sasa kama anamkagua kwenye nguo zake na kufanikiwa kuiona bastora. Sasa kasheshe ilikuja pale ambapo alikuwa anataka kuichomoa hiyo bastora. Ndipo Dominic naye sasa alipogeuka kwa kasi na kumpora ya kwake. Sasa hapo ilikuwa ni kama wamefanya ile biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Wale waliosoma masomo ya biashara nadhani watakuwa wanajua hiyo biashara inaitwaje. Basi ndo ikawa ni kama hivyo, yani Dominic alichukua silaha ya Ana na Ana yeye akachukua silaha ya Dominic. Uso kwa uso, kila mmoja alikuwa anamtazama tu mwenzake akiwa anajiuliza nani aanze kushambulia. Na ikumbuke kwamba hapo ukishambulia basi jua nawe unashambuliwa pale pale. Wakati wameganda tu wakiwa wanatazamana, mara wakasikia vurugu huko nje na watu walikuwa wanapiga makelele, bado wakiwa wanasikiliza kwa makini kelele hizo. Mara wakasikia milio ya risasi. Sasa hapo ndipo Ana alipokuja kugundua kwamba wenzake walikuwa wameshafika. Dominic akiwa amezuba, mara kaona akiwa anatandikwa teke la kifuani na kwenda hadi kwenye kioo na kubaki akiwa ananing'inia tu kwenye masinki ya kukojolea, na huku silaha yake ilikuwa imekwenda chini tayari. Si akasema kwamba iwai silaha yake kusudi aichukue. Haraka Ana alipiga teke na mguu wake wa kulia na kwa kushoto ulikuwa hewani na kutoa kichwani kwa Dominic ambaye huyu Alikwenda chini pale pale mpaka kwenye mfereji uliokuwa anapitisha mikojo na kutoa hapo. Dominic alihisi alikuwa amekutana na sensi ya Kani ama sensi ya Rosero kwa kile kipigo ambacho alikuwa anakipokea kutoka kwa Inspekta Anna. Huyo Dominic mwenyewe alikuwa mdebwedo tangu mwanzo tu, na kila mmoja analijua hilo kwamba tangu akiwa mdogo alikuwa anaonewa kabisa na wenzake, na tena mwenzake mwenyewe mmojawapo aliyekuwa anamuonea ndio yupo hapo hapo Bwana Rafael. Wakati mavarangati hayo yote akiwa anaendelea huko chooni na huko hotelini, sasa kando kando ya ile hoteli kwenye msitu mmoja ulio karibu na pale, lilianza kuonekana vumbi nene lilikuwa linakuja kwa kasi kweli kweli kwenye hoteli ile. Sasa ukiona hilo vumbi unatakiwa kujua kabisa kwamba majamaa wanakuja, na sio wengine bali ni wale ambao walikuwa wametumwa na Zika kuja kuwafuatilia kina Dominic pamoja na mwenzake Asha. Hapo unawazungumzia wazazi wake na Asha ambao hawa walikuwa wamefufuliwa na Zika. Wao waliambiwa waje kumfuatilia Dominic pamoja na Asha. Halafu kuna mzee Kamchape ambaye naye pia alifufuliwa ili kusudi kuja kumfuatilia Alex pamoja na ile fimbo. Wote hao sasa walikuwa wanafanya kazi chini ya Zika. Na Zika mwenyewe kama ambavyo tuliweza kumuona kwamba alikuwa ameuawa na yule jini wake ambaye yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa amemtengeneza. Dominic akajitutumwa kumrukia Ana na kwenda naye hadi chini kwenye sakafu, na alikuwa bado tu ameloa na mikojo mwili wote. Ikawa ni kazi ya kupokonya na silaha sasa, maana kila mmoja alikuwa anajihami maisha yake. Ana aliona kama huu ni ujinga sasa, akamgeuza Dominic na kisha akamwachia kichwa kimoja cha haja mpaka Dominic mwenyewe akawa anaona nyota nyota tu zilikuwa zinazunguka kichwani mwake. Akawekwa kwanza pembeni na kisha alikamatwa na kudhibitiwa kisawasawa. Aya, inuka, Ana alizungumza pale na alikuwa amezichukua silaha zote mbili yeye mwenyewe. Dominic hakuwa na ujanja zaidi ya kunyanyuka na kufuata kila kitu ambacho Ana alikuwa anamueleza. Kisha alitoka naye mpaka nje kwenda kule ambako alikuwepo wenzake. Walipofika kwenye ile hoteli walikutana na askari wengine ambao hawa walikuwa wamewaweka watu chini ya ulinzi bila kujali alikuwa ni nani aliyekuwepo ama hayupo. Wakati ule watu wote wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi, ndugu yangu Rafa yeye alikuwa amesharuhusiwa na akawa ameshaondoka, maana walijua kabisa kwamba huyu alikuwa ni mwenzao, sema ndio kitengo tofauti, na ndio maana waliamua kumwacha tuende zake. Rafa akawa anapita njia ya kule msituni bila kujua kwamba huko aendako ndiko kwenye hicho kimbunga ambacho kilikuwa kinakuja kwa kasi pale hotelini. Alikuwa hajui kabisa, na alipita njia hiyo kwa sababu ilikuwa ni njia ya mkato kwenda kutokea kwenye kambi yao ambayo alikuwa anaishi. Huko nyuma alionekana Inspekta Anna akiwa na Dominic, na walifika mbele ya mkuu wa polisi na askari wengine. Ndio huyu muuaji? Mkuu aliuliza pale, na huku alikuwa anamshangaa Dominic. Muuaji? Dominic aliuliza vile, na sio Dominic. Walijikuta Asha, Alex na Yose wote walikuwa wanauliza swali hilo hilo. Unamuuliza nani wakati mimi nakuuliza wewe? Lakini mbona hafanani kabisa kuwa ni muuaji? Mkuu aliuliza vile tena. Sasa ndugu yangu Yosu akawa amemuona yule inspekta Anna ambaye ndiye aliyemfanya akakimbia jiji na kuja kujificha kwa mjomba wake kule msituni. Alipomuona tu naye sasa pale pale akajua kabisa kwamba alikuwa amekwisha, lazima atakamatwa tu kwa kesi ya mauaji. Wenzake wengine wale pale anaoshirikiana nao. Ana alizungumza vile na alikuwa anaonyesha kule ambako alikuwa amelala kina Alex. Oh, tumeshakwisha jamani, alisikika vile Yosu akiwa anazungumza na alikuwa anaficha sura yake. Askari walipoonyeshwa hivyo sasa wakaamua kuwaendea na kuwanyanyua kusudi kwenda kuwaunganisha na mwenzao ambaye huyu alikuwa mikononi mwa Inspekta Anna. He, yana kumbe na wewe ni kweli unashirikiana na hawa? Ana alimuuliza vile Yosu ambaye tangu mwanzo alikuwa hajamtambua vizuri. Hapana afande, mimi siwajui kabisa hawa. Yosu akawakana wenzake. Ilibidi sasa kina Dominic wote washangae na kuwa akiwa anamtazama tu Yosu ambaye huyu alikuwa ni kama hawajui kweli. Sawa, hata kama hawajui, lakini hata wewe una kesi ya mauaji vile vile. Ana alizungumza vile na alikuwa anamtazama Yosu usoni. Sasa wakati wanaendelea tu kubishana, mara kama kikapita kitetemeko mshenzi hivi na kuwafanya watu wote watulie tu na kusikilizia. Lakini Dominic akawa ameshajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinataka kutokea mahali pale. Jamani, sisi sio wauaji kabisa na tunaomba mtusikilize na mtuelewe. Kuna hatari inakuja muda sio mrefu hapa, tafadhalini sana jamani, tunaomba mtuachie, la sivyo mtasababisha maafa makubwa sana hapa. Dominic alizungumza pale na alikuwa anapepesa macho yake juu ya dari. Watu wengine wote tokeni nje, alisikika mkuu wake anazungumza vile. Hapana jamani, msitoke huko nje, kuna hatari kubwa zaidi. Alisikika Dominic alikuwa anazuia watu, na watu walibaki wamesimama tu ile nusu msimamo na nusu kama vile walikuwa wamechuchumaa. Yaani unamkuta mtu ametulia kama anakunya chooni hivi, na huko macho yake hayatuli kwa kumtazama Dominic ama mkuu wa polisi na kujiuliza wamsikilize nani sasa.
Na nani ndiye ni mkweli kati ya wale wawili? Madam mkuu wa polisi alikuwa amesema watu wote watoke nje, lakini Dominic pale pale akadakia na kusema kwamba watu wabaki humo ndani kwa sababu nje kulikuwa na hatari zaidi. Hapo sasa ndipo mtu unakuja kujiona una mkosi sasa. Yaani jana yake wale wababi walikuja na kukuchomoa chumbani kwako. Asubuhi ukasema kwamba ngoja nijisaidie chooni kidogo kabla sijaanza kupata kifungua kinywa, nako pia unakutana na sekeseke la Dominic na Inspector Anna. Sasa unasema kwamba umepona japo ulitoka bila kunawa huko chooni wala kujisafisha. Ukasema haina shida, nitanawa tu hata mikono. Sasa kwa umetolea zako upige chai yako, mara sekeseke tena la hawa askari na wale wauaji. Unabaki tu ni mtu umedua, umsikilize nani? Maana kila mtu alikuwa anazungumza na kwake tu. Unaambiwa kuna mzee mmoja alibaki amekaa tu chini, na alipoulizwa ni kwa nini alikuwa anashughuliki kama wenzake, anakuambia kwamba chochote yeye amekubali tu. Wewe ni kama nani unabishana na amri yangu? Nimesema watu wote toka nje, alizungumza vile mkuu wa polisi, na huku alikuwa anamtandika kibao Dominic. Dominic hakuwa na jinsi, ilimbidi tu atulie, na watu wakaanza kutoka nje kama vile walikuwa wamefunguliwa kuku ile mida ya asubuhi. Bwana wewe, hata kabla watu wengi hawajatoka nje, mara ukaona watu walikuwa wanarudishwa ndani na kimbunga cha hatari kwelikweli, hadi milango yenyewe ikabebwa hewani na vioo vya madirisha vikapasuka vibaya vibaya pale pale. Kilikuwa ni kizaza kingine, maana waliona vumbi tu ilikuwa linatua ndani na kila mtu alikuwa amelala upande wake tu. Hakuna aliyekumbuka kwamba huyu muuaji akamatwe ama huyu askari alikuwa anataka kunikamata, ngoja nimtoroke. Kila mtu alikuwa amelala chini. Tena ilifika hatua hadi askari wenyewe pia walikuwa naomba msaada kwa raia wa kawaida. Ni kitu gani hicho? Alisikika Inspekta akiwa anamuuliza Dominic. Hata sijui. Twende nje. Nikafanya nini sasa wakati hali ishachafuka huko nje? Mbona mlikuwa mnawasikizia watu kwamba waende nje, sio nyinyi au? Sio mimi, ni mkuu wangu huyo. Ana alijibu vile, na huku alikuwa amelaza kichwa chake chini kufunika vumbi lisije kuingia machoni. Basi amekuponza mpaka wewe huyo mkuu wako. Na vipi kuhusu wewe sasa? Kila mtu atabeba maumivu yake binafsi, alizungumza vile Dominic, na huku alikuwa ananyanyuka na kuwahi silaha ambayo hii ilikuwa na zaga sakafuni na kisha kusimama. Hoteli nzima ilikuwa kimya. Watu wote walikuwa wamelala chini kasoro Dominic tu ambaye yeye ndiye alikuwa anaonekana kusimama, na huku alikuwa anachunguza kila kona kutazama kama kulikuwa na kitu chochote anaweza kukiona. Vumbi lote lilikuwa limetulia chini sakafuni, na kama ilivyo kawaida yake lilikuwa limejikusanya sehemu moja na huku likiwa linavimba kuweka kama kichuguu, na mkuu wa polisi yeye akajikuta akiwa anashangaa mara baada ya kuona lile tukio. Aya, anaweza kutoka kwenda nje, anaweza kaenda kwa sasa, alisikika Dominic akiwa anazungumza vile. Walianza kuonekana watu walikuwa wananyanyuka mmoja mmoja kwenda nje kwa waliokuwa na uwezo wa kufanya hivyo, lakini wale waliokuwa na uoga kama mimi Felix Mwenda walikuwa wamelala tu, tena walikuwa wamejifunika na mameza ili kusudi wasionekane hata kidogo. Waliofanikiwa kutoka nje walitoka, na sasa wale ambao walikuwa wanajiuliza watoke ama wabaki ndio waliokuja kupata tabu. Maana walipofanya maamuzi ya kutoka nje na ukuta wale majini walikuwa wameshajiunga na kila mmoja kuchukua umbo lake. Sasa hapo ndipo ilipokuwa ni ngumu kwa mtu kutoka nje. Kila ambaye alikuwa anajaribu kutoka nje alijikuta akiwa na lambo kibao cha maana na kurudi ndani, lakini kila alipokuwa anafika ndani alikuwa ameshakufa, maana walikuwa wanajigonga kweli kweli kwenye ukuta na kupasuka kabisa. Kimbembe kilianza sasa ndani ya hoteli na kila mtu alikuwa anahitaji kuokoa nafsi yake tu. Sasa yule mkuu wa polisi si akajichanganya aseme kwamba simama ili kusudi ashambulie. Mzee kilichomkuta ni kitu kibaya mno, maana akajikuta akiwa ananyanyuliwa hewani na kwenda kutupiwa kwenye meza moja ya chuma, na ile kabla hajatua chini kabisa sakafuni akajikuta jini mmoja alikuwa anatua juu yake na kubaki anamtazama tu kwa hasira. Mzee wa watu hata kabla hajafanya chochote alijikuta akiwa ananyanyuliwa tena na kwenda kutupiwa jikoni huko kwenye masufuria yale makubwa ambayo haya yalikuwa na maji ya moto yanachemka, na kisha aliingizwa humo. Zilikuwa zinasikika kelele zake tu, na ndipo jini moja alipofika na kisha kumchomoa ili kusudi asiendelee kupiga kelele. Akamnyofua kwa na kisha akamtupa chini akimwacha akiwa anatapatapa kwa kutokwa na roho. Huku sasa kwa kina Dominic walikuwa wamebaki majini wawili ambao hawa walikuwa wanaendelea tu kusombana nao. Kuna yule ambaye alikuwa ameagizwa kuchukua fimbo na mkufu wa Alex. Yeye huyo alikuwa hangaika na mtu mwingine zaidi ya Alex tu. Na hawa ambao walikuwa wametumwa kuja kuchukua kitabu kwa Dominic na kumuua Asha, wao walikuwa na dili na hawa hawa tu, yani hata Yosu akai karibu yao hawana habari naye kabisa. Walikuwa wanamtafuta tu mtu ambaye walikuwa wanamtaka wao. Sasa hapo wewe kama huhusiki, jifanye kushika silaha eti washambulie, ndipo utakapokuja kukumbana na kifo wazi kabisa, ama ufanye kugusa kile kitabu, andiko umeumia kabisa.
Maana hawatataka kukuacha salama hata kidogo, kwa kujua kwamba nao utakuwa unahitaji kuchukua hicho kitabu ama uko pamoja na Dominic kutaka kwenda kupeleka sehemu ambayo utawaangamiza wao. Sasa wale askari walikuwa wakiuawa kutokana na ujinga wao wenyewe, walikuwa wanataka kuwaua wale majini, ndipo sasa walipokuwa na uawa hovyo na kutupwa nje kabisa. Lakini laiti kama wangekuwa wanajua, wangekuwa wanakusanya tu kilichokuwa chao na kisha wanaondoka zao kwenda kufanya mambo yao mengine vizuri kabisa. Sasa Dominic alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kupambana na wale majini, na kwa alikuwa anafyatua risasi za kichwa kwa wale askari ambao hawa walikuwa na uawa ili kusudi wasiingiwe tena na kurudi duniani kama majini. Ilikuwa ni vita moja kubwa kweli kweli iliyokuwa inafanya mtu awe busy tu kila dakika. Inspector Anna alipoona wakina Dominic walikuwa anaelekea kuzidiwa, ilibidi sasa na yeye akamate silaha na kuanza sasa kuwashambulia wale majini. Inspector Anna kwenye suala la kulenga shabaha alikuwa yuko vizuri, maana risasi yake moja tu ilitoa kwenye kichwa cha jini mmoja na akaenda chini pale pale. Sasa majini walipoona kwamba yeye alikuwa ni hatari na alikuwa anatishia maisha yao, wakaanza kumwandama yeye wote wawili waliobakia. Inspector Anna sasa akawa ameinunua hiyo kesi isiyokuwa na mahusu, na ndiyo ilivyo kawaida hata kwenye maisha yetu. Yule ambaye anaingilia kesi ndiyo huja kumkuta makubwa kuliko hata wewe mwenye kesi yako mwenyewe. Dominic aliona sasa hapo hapo ndipo pa kujipanga kusudi waweze kuangamiza vizuri, maana hawakuwa na mpango na wao kwa muda ule. Kila mmoja achukue vitu vyake kama hakubeba tangu awali. Dominic alizungumza pale na huku alikuwa anachomwa visu vyake mara baada ya kuchomeka bastora yake. Kila mtu alikuwa ametoka na vitu vyake, hakuna aliacha vitu chumbani. Alex alijibu vile na huku alikuwa anaiwahi fimbo yake ambayo alikuwa ameibana kwenye kona ya meza. Ndugu yangu Yoso yeye alikuwepo kama yupo vile, maana yeye alikuwa anashangaa tu huku na huku asijue kabisa afanye kitu gani mpaka pale Dominic alipomsogelea na kisha alimnasa kofi la usoni na ndipo fahamu zilipomrudia. Unajua kuendesha gari? Dominic aliuliza vile. Ndio, chukua hii funguo na nenda kaiwashe gari tayari na uisogeze hapa mlangoni. Alizungumza vile Dominic na alikuwa anampatia funguo. Haraka sasa Yosu alichukua ile funguo kutoka kwa Dominic na kisha akawa anakimbilia nje. Aliweza kutoka salama kabisa kwa sababu wale majini walikuwa wako busy tu wanapambana na Inspector Anna ambaye huyu alikuwa anazitupa risasi ambazo hizi zilikuwa zinawakosa, kwa maana kwamba hata wao walipoona yuko vizuri kwenye kulenga, sasa walikuwa wanazikwepa na kukwepesha vichwa vyao tu. Dominic pamoja na visu vyake, Alex na fimbo yake, na Asha alikuwa na ile nyondo yake. Wote watatu walikuwa wanakwenda kule ambako alikuwa amebananishwa Inspector Anna, na ilikuwa imebakia kidogo amfyeke na yeye pia, ndipo jini mmoja akapokea fimbo ya mgongo. Hao majini walikuwa wakiguswa tu na hiyo fimbo, basi jua lazima wagande na kuwa kama akili zao zimepumbazwa hivi. Sasa yule jini alipofanywa hivyo na bwana Alexi, ndipo alionekana Dominic alikuwa anamkita kisu cha shingoni na kuchinja kabisa, na kwenye mayake alikuwa anakuja Asha na kushindilia na nyondo ya kichwa ambayo hii ilikwenda kuvuruga kabisa na kupasua kichwa chote. Anna naye sasa alipoona kwamba msaada ulikuwa umefika, ikambidi sasa ajitutumwe na kumtandika risasi ya tumbo yule jini, lakini likatimka vumbi tu bila kumdhuru chochote. Wakati jini akiwa anajiandaa sasa kumtandika kibao pale pale, fimbo ikawa imeshafika kichwani mwake na kumtuliza. Kama kawaida, Dominic akawa ameshafika na kumkita visu vya haja kichwani, na mwanadada Asha kaja na kumaliza na nyondo yake kama kawaida, ilimpasua kichwa kabisa, ambaye huyo ndiye alikuwa baba yake. Sasa kukawa shwari kabisa, na kila mtu ambaye alikuwa ni mzima alionekana kusimama na kutoka nje, na kwa Dominic yeye alikuwa anaonekana kupitia kila maiti na kuanza kukata vichwa vyote kuhakikisha kwamba wakitoka pale hakuna tena kizaazaa kingine ambacho kitatokea nyuma. Wakiwa wanahangaika kufanya vile, sasa mara waliona mtu alikuwa anatoka jikoni na kuruka mpaka kwa Anna na kuanza kuhangaishana naye. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni yule mkuu wake ambaye ndiye alikuwa ameruka kiasi hiko, na hapo alikuwa tayari ameshaingiliwa na yule jini. Kivumbi kingine kilikuwa kimebuka upya, maana kama mtu ameuliwa na jini kama hajakatwa kichwa, basi jini lazima atamuingia na yule mtu atafufuka tena. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mkuu wa polisi mara baada ya kuuliwa na yule jini kule jikoni. Jini likamwingia huyu mkuu wa polisi na kisha akarudi tena kama jini. Kama hivi visu, endelea kuwamaliza wambwa wote, alizungumza vile Dominic, na huko alikuwa anamkabidhi visu Asha, na yeye alikuwa anachomoa sasa bastora yake na kuiweka risasi za kutosha. Dominic hakutaka kabisa hata kuuliza. Alipomfikia Anna akamkamata kichwa yule mkuu wake ambaye alikuwa ameshabadilika kwa sababu ya kuingiliwa na jini, na mara baada ya kumkamata akamgeuza na kisha akamlisha bastora pale pale, akafyatua risasi iliyokwenda kumfumua kichwa chake. Hapo damu zikamrukia Inspekta Anna usoni, na hiyo ikamfanya baki ameyatoa macho yake tu kwa mshangao, Hoteli nzima kukawa kimya kabisa, kama vile kuna msiba wa taifa ama mkuu wa kaya alikuwa amefariki, hali ya kuwa kulikuwa na watu wanamdai na wako barazani wakihitaji madeni yao. Kila kitu sasa kiko sawa, alisikika vile Asha akiwa anazungumza na huku alikuwa anamtazama tu Ana kwa jicho la kumtamani. Asha alikuwa anamtamani kweli kweli Inspekta Ana kwa sababu alishawahi kukumbana huko nyuma, na kama tunavyojua Ana aliwahi kumsababisha Asha kulala ndani kama kumkomoa watu, na Asha yeye akamfunga Inspekta Ana pingu na kusababisha atake kuuliwa na jini. Sema tu akaja kuokolewa na bibi Yezika ambaye yeye mwenyewe Ana alikuwa anamjua kama ni Sophie. Sasa bado walikuwa wanaonekana wana mabifu ya muda mrefu na kila mmoja alikuwa anataka kumuonyesha mwenzake nani zaidi. Walitoka nje na huko kila mmoja alikuwa anabeba kifaa chake ambacho alikuwa anakiona yeye kilikuwa kinamfaa. Walikwenda mpaka ambapo alikuwa amepaki magari yao. Alionekana Inspekta Ana alikuwa anaenda pale ambapo alikuwa amepaki gari yake na kisha alisimama. Aliwatazama kina Dominic ambao hawa walikuwa wanaingia kwenye gari yao Toyota Harrier yenye rangi nyeusi ambayo hii ilikuwa ndio inamilikiwa na bwana Dominic. Kabla Dominic hajaingia ndani ya gari alisimama na kisha kumtazama Ana ambaye huyu alikuwa bado tu amesimama na watazama wao. Ilimbidi sasa Dominic aachane na zile habari za kutaka kuingia ndani ya gari. Alienda kule ambako alikuwa amesimama Ana kusudi azungumze naye. Umekuwa ni muda mwafaka na muda mfupi pia, Dominic alizungumza vile. Ya, lakini haina jinsi, maana sikuwa na ujua ukweli mwanzoni. Linakupatia shida hilo? Ndiyo, kama binadamu. Usiwaze sana, maana hakuna ajuaye kesho wala anayejua siri ya mwingine zaidi ya Mungu peke yake. Najua ndio, lakini leo ndio inanifanya nijutie jana yangu na kuhitaji kuirekebisha kesho. Una maana? Alishita kidogo Dominic na huku alikuwa anamtazama tu usoni Inspekta Ana. Kama hutojali lakini vipi kuhusu ajira yako, maana unahitaji kulinda mali pamoja na raia? Usijali kabisa kuhusu hilo, hata nyinyi ni mmoja kati ya raia ambao wanatakiwa kulindwa. Basi sawa, hakuna shida, alizungumza vile Dominic na huku alikuwa anampatia mkono Ana na tabasamu mwanana usoni pia. Walipeana mikono na huku alikuwa anaendelea tu kutabasamu na kuzungumza huko ndani ya gari, na Asha alikuwa anaonekana kutofurahishwa kabisa na jambo kama hilo. Asha alifungua mlango wa gari na kisha kusimama na huku alikuwa anawatazama watu wakina Dominic ambao hawa bado walikuwa wanazungumza. Wenyewe waungwana, twendeni na muda basi, tuna safari ndefu zaidi ya hata ya yule jamaa ambaye alikuwa anasafiri kwenda kutafuta jinsia yake, alizungumza pale Asha na huku alikuwa anapiga piga mlango wa gari. Ulimtoa wapi yule binti? Inspekta Ana akamuuliza pale Dominic na huku alikuwa anakwenda usawa wa gari lililopo, na sasa kaliacha lile gari ambalo lilikuwa linatumiwa na Zika. Nilikutana naye tu kwa maelezo ya kitabu maalum, alizungumza vile Dominic na huku alikuwa anasogelea kwenye mlango. Inashangaza. Ingia kwenye gari kusudi tukashangaa yote sasa. Waliingia kwenye gari wote, lakini Inspekta Ana alikwenda kukaa nyuma kabisa, maana huku kwenye siti za kawaida walikuwa wameshajaa. Maana mbele alikuwa amekaa Dominic ambaye ndiye alikuwa ni dereva, kushoto alikuwa amekaa Asha, siti ambazo zilikuwa zinafuata alikuwa amekaa Alex pamoja na Yoso, halafu zile za nyuma ndio alikokwenda kukaa yeye Inspekta Ana sambamba na baadhi ya mizigo yao pamoja na silaha pia. Watu wote walikuwa wako kimya kabisa mara baada ya safari kuanza, na kila mmoja alikuwa anafikiria lile swala jinsi ambavyo lilivyokuwa kubwa, na wakati mwanzoni walikuwa wanalichukulia ni swala la kawaida tu, basi hawakuwa na jinsi, iliwabidi waende huko ambako walikuwa wanatakiwa kwenda, maana wao walikuwa wanaongozwa na kitabu ambako kule ambako kilikuwa kinataka waende. Walikuwa wamekiweka mbele kabisa karibu na dereva, na muda wote Dominic yeye alikuwa anaendesha gari na huko alikuwa anatazama na kuona ni wapi ambako alikuwa anatakiwa kwenda, maana akisema kwamba aende tu anakotaka yeye anakuwa anaharibu malengo yote ya kwa nini yeye alipewa hicho kitabu. Mbona unazunguka tu hapa vipi? Aliuliza pale Asha mara baada ya kuona kwamba alikuwa anazunguka kwenye raundi about ya Morogoro mjini karibu kabisa na stendi kuu ya mabasi ya Msamvu. Bado hakijasoma kitabu ni wapi ambapo kinataka twende, Dominic alijibu vile na huku alikuwa anakitazama na huku alikuwa anatazama na barabarani pia. Mwisho wa siku kitabu kikaonyesha ni wapi ambako alikuwa anatakiwa kwenda, na walijikuta walikuwa nakata kona na kuelekea barabara ya kwenda Dodoma kupita Gairo. Kila mtu alibaki akiwa anamtazama tu Dominic ambaye huyu alikuwa hana habari kabisa na mtu yoyote. Macho aliyaweka mbele kwenye barabara na mikono ilikuwa kwenye usukani tu ili kuhakikisha wanafika salama kule ambako walikuwa wanaelekea. Wakati wakina Dominic walikuwa na ambamba tu na barabara kuu acha mji wa Morogoro na uko porini sasa alikokuwa amekimbilia Bwana Rafa, alikuwa anaelekea kwenye kambi yake kama kawaida. Alionekana akiwa anatembea sana na alikuwa amechoka, kwa hivyo ikambidi sasa simame kusudi apumue kidogo na kupumzika, maana bado kulikuwa kuna hatua mpaka kufika kwenye hiyo kambi ambayo alikuwa anaishi.
Wakati akiwa ametulia tu na kuwaza akiwa anatafuta nguvu, mara kahisi kama kulikuwa na kitu kilikuwa kinakatisha kwenye mti kwa upande wa nyuma. Ilibidi sasa kuanza kustuka kutazama na kubaki akiwa anashangaa tu. Rafa alivuta silaha yake na kuiweka vizuri mkononi mwake. Ilikuwa ni AK47 ambayo hii ilikuwa na risasi za kutosha kabisa, na huku ilikuwa ina njaa na damu za watu kweli kweli. Akiwa hana habari, mara kahisi kama kulikuwa na mtu alikuwa anaunguruma nyuma yake. Ile tu aseme ageuke, alikutana na mtu wa ajabu kweli kweli akija kwa kasi na kumvamia kama umeme ama kimbunga. Rafa akaenda chini pale pale na huku silaha yake alikuwa ameiangusha mbali pamoja na yeye. Sasa aseme anyanyuke aifate, ndipo alipokumbana na kasheshe, maana alijikuta akiwa anavunjwa vunjwa miguu yake yote na kunyofolewa kabisa kichwa, na huku damu nyingi zilikuwa zinaruka na kusambaa ardhini. Pale pale sasa kilianza kuonekana kivuli cheusi tena kilikuwa kinabadilika na kuwa mtu kamili. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Zika. Alikuwa na mwenye sura mbaya iliyokuwa na hasira mara baada ya kujua kwamba alikuwa amewakosa wakina Dominic tena. Alitazama zile damu ambazo zilikuwa zimetapakaa pale ardhini na kisha alichukua kisu chake cha kichawi na kukikita ardhini, na pale pale damu zote zilizokuwa pale ardhini zilianza kujikusanya sehemu moja na kutengeneza kitu kama tone moja kubwa la damu. Mara baada ya kutuama kwa muda sasa, alisikika Zika akiwa anaamrisha zile damu ziwafuate akina Dominic, na zenyewe sasa zikaanza kuchora kama alama ya kugawanyika kila sehemu, kutengeneza kama mito midogo midogo ya maji. Ile damu ikaanza sasa kutembea ardhini, na ilipofika mbele kidogo ilipotea na kuingia ardhini kwa ndani kabisa, na safari ya kuwafuatilia kina Dominic ilikuwa imeanza. Huku nyuma alionekana Zika kubaki akiwa anatazama tu na kucheka mwenyewe, na baada ya muda na yeye sasa alipotea zake mazima. Je, ni kitu gani kitaendelea? Simulizi yetu inaitwa Zawadi kutoka Kuzimu iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Karibu sana tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea.